So kikubwa ni kwamba mazingira ya kurejea, kipi ambacho unafikiri kitafanyika ama kifanyike katika kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri, kwa sababu tunapaswa kucheza lakini na tahadhari kutokana na janga la corona.
Ya hapo Kampista, cha kufikiria zaidi ni namna ambavyo vilabu vinarejea. Ikiwa tarehe 1 Juni ni siku takribani leo tarehe 22, si ndio?
Leo 22 ya.
Zimekasoro siku 8 9 hivi.
Zimebaki siku 8 9. Unaweza ukaona ni sio muda mrefu sana. Kwa hiyo ni alarm kwa vilabu sasa kuanza maandalizi, lakini pia kwa bodi ya ligi pamoja na TFF na vilabu vyenyewe sasa kuona ni kwa muda gani wachezaji wanaweza karudi kambini na kujiandaa na wakawa fiti ili ligi ianze kuchezwa, sio tu kwamba weekend ya kwanza ya mwezi Juni kitu kinapigwa. Wakae sasa mapema waweze kuona sasa kama ni wiki 3 ama mwezi mmoja wa maandalizi tunajipa ili tuweze kuweza kucheza kwa ushindani na ile ladha ya ligi yenyewe iwepo sasa. Lakini kingine ambacho najaribu kujiuliza Kampista na Asadi pamoja na mwanamichezo anatusikiliza muda huu ni urejeo wa wachezaji ambao wapo kwenye mataifa ambao pengine amepiga lockdown wa
Naam. Mm.
Yeah,
hivi vilabu ambavyo vyenye wachezaji wa kimataifa.
wa kigeni. Mfano Azam FC waligusia kwamba kwa mfano kocha wao ni hadi kuanzia katikati ya mwezi Juni atarejea.
Ya
Kwa hiyo wana mpango wa kumrejesha kocha wao msaidizi Sioba ndio hatokuja mapema, lakini Vivier anaitwa Vivier Bahati
Alistica Sioba. Ndio. Yeah.
Mm.
ni Mrundi ndiye ambaye ukiangalia kwao kuna lockdown Burundi.
Atatangulia.
Mm.
Kwa hiyo huyu ndio atakayepewa kazi ya kusimamia mazoezi kwa hivi sasa, na kama ligi itarejea mapema basi atakuwa anasimamia, lakini pia ina wachezaji takribani 7 wapo nje ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni gap kubwa sana
Sababu
Yeah.
kwamba kwenye mataifa, kwa mfano Zimbabwe kuna lockdown, wengine walioko Ghana lockdown ipo.
Yeah.
Kwa hiyo wale hawawezi kutoka, ingawa si kwetu kuna permit ya kuingia.
Kuna ruhusa ya kuweza kuingia.
manake tunazungumzia swala la usafiri ndio ambalo litatatiza wa ndege.
Yeah, of course. Mipaka yao imefungwa mataifa hayo.
Yeah, usafiri na kibali pia cha kusafiri kwa sababu kunapokuwa na lockdown kama jana niliangalia, kulikuwa na taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, wao waliwapokea Watanzania ambao walikuwa Falme za Kiarabu, walikuwa kibali tu cha kutoka kule bado ni tatizo, hata kama unapata usafiri.
Mm. Mm.
Ndio.
Unaelewa. Kwa hiyo kuna nchi ambazo zimeweka hizo taratibu kwamba usafiri unaweza ukawepo, nchi yako imetuma ndege ya kuja ya kuchukua, lakini hupati kibali cha kuweza kutoka kutokana na kwamba hakuna kutoka na kuingia. Kwa hiyo taratibu hizo kwenye baadhi ya nchi ambazo zina wachezaji kutoka katika vilabu hivi ambavyo vina wachezaji wa kimataifa itakuwa ni changamoto kwenye hilo.
Itakuwa changamoto. Okay, lakini pia mwanzoni tulikuwa tunazungumzia issue ya karantini ya siku 14, lakini mheshimiwa, mtu ukipimwa ukiwa fresh shughuli zinaendelea.
Mm. Nenda kafanye shughuli zako.
Kwa hiyo unaona kwamba ni ishara nzuri pia kwamba hata kama watachelewa kwa kipindi fulani, lakini hakuna cha karantini.
Yeah.
Kama ukiwa vizuri umepimwa, alafu hakuna cha nini wala cha nini, mambo yanaendelea kama kawaida.
Endelea au unaweza ukapiga nyungu nyungu, si ni dakika tu.
Kwa hiyo Kampista, tunapata mtazamo hapa kwamba rais ameruhusu Juni 1 michezo iendelee, lakini inawezekana tukaanza hata Julai huko kwa sababu ni
Unapima hapo unapiga nyumba Juni mosi ya.
Yeah.
nafasi ndogo sana ya maandalizi.
Kwa sababu kumbuka jana nilikuwa na Tigana, tulikuwa tuko hapa na pale kuangazia sasa maendeleo ya vilabu. Kuna vilabu vya ligi daraja la kwanza vinajiandaa. Tulikutana na Salvatore Edward, huyu ni kocha wa Pamba FC ya Mwanza, lakini pia Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar ya ligi kuu.
Mm.
Wanasema kwamba watahitaji angalau muda kidogo wa kuandaa sasa kufanya matayarisho, kwa sababu wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi binafsi. Sawa, sasa mazoezi binafsi pia inabidi kocha aje awaunganishe kwa pamoja. Kwa hiyo wiki mbili nafikiri tutarajie, mimi kwa predictions zangu na nafikiri ligi itarejea katikati ya mwezi Juni.
Kwa mfano Abuji, Ujerumani tayari wamekwisha anza, wanakipiga.
Yeah.
Walitumia muda gani wa maandalizi?
Kwa Germany ilikuwa ni almost siku 10 mpaka 15.
Kwa sababu kwanza walikuwa na karantini ya wachezaji ya wiki mbili.
Yeah. Yeah.
Mm.
Sawa, kulikuwa na karantini alafu baadaye wakapimwa.
Mm. Yaani nataka ule muda tu wa maandalizi kwamba jamani, sasa tufanyeni mazoezi ya pamoja alafu tuingie uwanjani.
Ni almost mwezi, ni mwezi ulipita.
Ni mwezi ndani ya process za kupima, lakini zile za kuwa serious za kutoka kwenye mazoezi ya vikundi vikundi vichache vichache mpaka timu kujoin pamoja
Mwezi ulipita.
Mm.
ilikuwa ni almost wiki 2, lakini kukutana na kuanza vipimo na kuanza yale mazoezi ya isolation yale ni takriban mwezi mmoja iliwachukua kuweza kukaa sawa na ligi kuanza kuchezwa.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo. Kwa hiyo
Na ukumbuke miundombinu ni tofauti. Unajua tunamwangalia Ujerumani na sisi, kila kitu ni tofauti.
Ndio.
yeah, vitu tofauti.
Kuanzia hali ya kiuchumi, utayari wa mchezaji alipokuwa lockdown ilikuwaje, programs ambazo alikuwa akitumiwa na mwalimu binafsi azifanye zilikuwa zinafanyikaje, hata ile mwalimu kumonitor kwamba zilikuwa zinafanyika kwa usahihi, ni rahisi zaidi kwa wenzetu kuliko sisi. Ulishawahi kuongea na Selemani Matola
Unanitengenezea swali hapo,
Yeah.
akasema wanatoa program kwa wachezaji waweze kufanya wakiwa huko huko nyumbani, lakini yeye mwenyewe pia alikuwa anaonyesha wasiwasi kwamba unaweza usipate kile ambacho
unakihitaji.
Yeah.
unakitarajia kutokana na aina ya mazingira ya wachezaji wetu.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kweli timu zilikuwa zinawapa program lakini wao wanazembea,
Kwa hiyo ni changamoto.
Hey, inawezekana Alliance anakwambia wachezaji wetu unaweza ukaamini hivi, kumbe wenyewe wanafikiria vile.
hawafanyi inavyotakiwa.
Kwa hiyo
Si unataka wakacheze soka la kimataifa? Sasa si ndio sehemu ya nidhamu hii?
wewe uliwaandaa,
Si ndio sehemu ya nidhamu?
na kuuliza
Kwa mpaka
Walipita wapi?
uliwaandaa, uliwatoa wapi?
uandaliwe. Wewe hitaji lako unalifahamu, kwa nini usijiandae mwenyewe?
Wewe unajua kuna wakati mwingine mwili unataka, akili haitaki, ama akili inataka.
Au hali ya kiuchumi haitaki.
Na nasema kuna wakati mwingine kuna jambo unalitaka huna uwezo nalo, na kuna wakati akili inataka mwili hauwezi.
Yeah, ndio hicho.
Labda kwa vilabu hivi vya chini, labda kwa vilabu hivi vya chini, lakini ukizungumzia Simba na Yanga alafu kaniambia mchezaji alikuwa anahitaji kufuatiliwa kidogo, inanipa shida.
Nataka nipige jiwe. Kwani wewe wachezaji wa Simba na Yanga unajua wanapatikana wapi?
Wanatoka wapi?
Basi wajitambui.